Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kuwa hamna namna licha ya kutinga hatua robo finali juzi kwa kikosi cha Simba kuitungua AS Vita magoli 2-1, watakaa mbele ya kikosi chake. Bwire amesema kuwa ana imani ya maandalizi ya kikosi chake hicho, hivyo kesho ni swala la muda kuipoteza kikosi cha Simba uwanjani pale Taifa, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu bara. Lakini anasema kwamba wanasema kituo kinachofuata ni Ruvu Shooting. Kituo hicho ni lazima washushe abiria. Kituo hicho pia kinachofuata ni kikubwa zaidi, kina heshima yake, lazima abiria ashuke, abaki kituoni hapo, wao waendelee na safari zao. Abiria anayebaki ni pointi 3. Simba kituo hiki lazima mfike, pointi mtaziacha. Sisi ni zaidi ya mbao. Kufunga AS Vita hakuwafanyi waifunge Ruvu Shooting, mpira hauko hivyo. Kwa udhibitisho, hii ni lazima ndani ya sengesenge ya nondo nene hivi mtaruka, kwa mfano mtakufa kama simba aliyeuliwa kishujaa na Samsoni porini kati ya gadha yatima, nyie mtafia pale kwenye nyasi za Mkapa. Akizungumzia pale saa 1, mchezo unachezwa saa 1 za usiku, shughuli ya kuang'oa ama kuondoa dhuruba kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa upande mwingine akaipongeza Noto itakayoweza kupapasa squad ambayo yenyewe pia ni kati ya vitu walivyoanzisha, ikiwa ni ile Noto itakayowezesha kupapasa ni squad itakayong'oa mpaka magego, amesema Masau Bwire. Msikilize hapa kwa uchache Masau Bwire akifunguka kaya akizungumza na moja kati ya radio akifanya interview moja kwa moja. Masau Bwire akiulizwa mawili matatu. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Instagram, Facebook na Twitter, tujuzane mengi. Twende kumsikiliza Masau.
Shooting ambao wanaenda kukutana na Simba. Masau Bwire yeye ni afisa habari wa Ruvu Shooting.
Wamesema kituo kinachofuata ni Ruvu Shooting, na sisi tumefurahi kwa tamko lao hilo, kwa sababu unaposema kituo kinachofuata maana yake uko kwenye chombo unasafiri, na kawaida ya kuwa kwenye chombo unasafiri una abiria. Wanapofika kituoni wapo wanaoshuka na wengine wanapanda. Sasa kituo hiki wanachosema kinafuata kwao, niwaambie na kuwapa taarifa mapema kwamba kina kawaida ya kushusha tu abiria, hakina kawaida ya kupakiza abiria. Wao wataendelea na safari yao baada ya kushusha abiria waliowapakiza baadhi, na hakuna abiria atakayepanda.
Usifiche Masau Bwire, tueleze unamaanisha kitu gani hapo?
Hapo nina maana kwamba wataacha pointi 3. Ni vigumu mno Tanzania anaposikia kwamba Simba anakwenda kuacha pointi 3 mbele ya Ruvu Shooting, na Simba ametoka kuwafunga, kuwashughulikia majianti wa soka Afrika, Al Ahly, AS Vita, Jaisaura, kwamba sasa Ruvu Shooting huyu atafanya nini? Sasa mimi niwaeleze Watanzania kwamba mpira hauko hivyo.
Mara baada ya kukiri kwamba wametoka kucheza na timu ambazo zinafanya vizuri Afrika, Ruvu Shooting mtafanya kitu gani mbele ya Simba ambao hivi sasa umeonekana kuwa mwiba mkali baada ya kuandika historia katika michuano ya klabu bingwa Afrika?
Kwa wale wanaofuatilia soka duniani wanajua kwamba unaweza ukamfunga mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika kucheza mpira, lakini ukaja ukakutana na timu ambayo unaibeza beza hivi kama ambavyo Ruvu Shooting tunabeziwa saa hizi. Najua hata wasikilizaji wanaosikiliza sasa hivi wanasema Bwire naye bwana, yani uende kumfunga Simba, wanabeza hivyo, lakini dakika 90 zinamalizika, watu hao wakajikuta wako katika hali mbaya mbaya mno, wanatoka uwanjani vichwa wameinamisha. Tumefanya maandalizi ya kutosha ya hali ya juu sana na ya kitambo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajenga heshima ya soka katika kikosi chetu cha Ruvu Shooting.
Kwa hiyo na nyinyi Masau Bwire mnachukua kauli mbiu ya Simba do or die katika mchezo wa kesho.
Wao ni do or die, sisi ni kupambana mpaka tone la damu la mwisho.
Mara zote umekuwa ukizungumza pindi unapokuwa unaingia uwanjani na staili yenu ya Mpapaso Squared aka Noto, lakini hii Sio kwamba unaongea tu kujifariji, kwa maana ya kiroho kitakuwa kinakudundadunda hapo ulipo.
Na nimesema hilo kwamba Watanzania ninapozungumza hivi wanasema hayo ni maneno tu, maneno tu, hakuna uhalisia wowote. Nimelisema hilo katika mchezo wa kesho, sijui Okwi, Boko, Kagere, Chama, sijui nani, hao wamezoeleka Ruvu Shooting. Mchezaji mmoja ambaye huwa namuhofia sana anapokuwa na mpira, au wengine wanawazungumza tu, lakini nawaona wa kawaida sana. Haruna Niyonzima huwa namheshimu sana kijana yule, ana akili sana ya mpira na tayari ameshajengewa mazingira ya kuhakikisha kwamba vurugu vurugu zake zile, chenga zake zile za kuudhiudhi watu, kesho zinadhibitiwa vilivyo. Haruna Niyonzima pekee mchezaji ambaye akikupiga chenga wewe mmoja na wengine wanne wanaofuata chenga hiyo moja inakuwa imewahusu. Huyo mimi ndio huwa namhusudu sana.
Naam, ni msemaji wa mafanda wa Ruvu Shooting Masau Bwire, tambo zake kuelekea mechi ya kesho dhidi ya mnyama Simba, mnyama ambaye yuko katika kiwango cha lami. Kila atakayekutana naye basi lazima aombe po. Tusubiri tuangalie maneno ya Masau Bwire yatatimia ama namna gani, lakini kuna mtu anaitwa Mwamba wa Lusaka, Clatous Chama.
Clatous Chama. Hatari sana.
Subiri tuangalie itakuwaje.
Asante sana kwa kuitazama na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia Dream Online TV. We live, we love. Kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kuweza kujipatia taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Novat, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii inayomuhusu Masau Bwire na Simba yake, huku akidai kwamba kesho ni wakati wa kuipapasa Simba ama wakati huu ni wakati wa kuishangaza Simba katika ile noto ambayo inawezesha Papaso style ama Papaso squad. Wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.